Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, tumeweza kushuhudia sakata zima la msanii Diamond pamoja na msanii Zuchu. Hao watu wawili e bana, kuna namna fulani hivi waliweza kugombana ugomvi kidogo, na baadaye kufikia hatua msanii Diamond Platnumz akaamua kumpatia Zuchu talaka ya pili, na baadaye Zuchu akaamua kwenda kwa mama yake ambaye ni Khadija Kopa, ili mradi tu kupumzisha akili yake, ili mradi tu baadaye mambo yatakapokuwa sawa basi atarudi kwa mume wake. Tunaweza kusema kiufupi hao watu wawili ni kama vile wamekurupuka kuoana. Ukiangalia msanii Diamond Platnumz mara kadhaa amekuwa akiona kosa lolote lakini pia akiona ameshindwana na mwenzake au kaugomvi kidogo, basi anakimbilia kutoa talaka. Hiyo sio talaka ya kwanza basi ni talaka ya pili. Msanii Diamond Platnumz ameendelea kufanya hiyo tabia, ni kitu ambacho ni kama vile Diamond ana hasira za karibu tunaweza kusema lakini pia tunaweza kusema kwa upande wa pili Zuchu ni mwanamke fulani hivi ambaye hapendi ujinga. Atakapoona kosa lolote basi ni lazima tu atamuuliza mume wake, lakini pia kujadili naye ni kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya ili mradi kuweza kurekebisha tofauti zao na waweze kuwa sawa wote wawili. Sasa tumeweza kushuhudia siku ya jana kulikuwa na show kubwa sana ya NBC Marathon ambapo imezinduliwa pale Dodoma na wasanii wengi sana waliweza kufanya show ikiwemo msanii Zuchu na yeye aliweza kuperform, msanii Rayvanny na wasanii wengine wengi sana ambao walifanya show kubwa sana pale Dodoma na walikinukisha kweli kweli. Sasa unaweza kuona bana Zuchu katika performance zake ambazo alikuwa akizifanya kwenye stage, alikuwa akifanya vizuri sana na akifanya poa sana, na baadaye mashabiki basi walimtaka msanii Zuchu aweze kumpigia mpenzi wake ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Tunaweza kusema kiufupi basi mashabiki wameweza kusababisha hii kapo ikaweza kurudiana kwa pamoja, na Zuchu hakuwa na iana, aliamua kumpigia msanii Diamond Platnumz video call, na baadaye msanii Diamond alipokea na wakaongea vizuri zaidi, na mashabiki ambao walihudhuria katika show ile walifurahi kweli kweli na kuona kwamba wasanii wao hawa basi wanaendelea vizuri katika ndoa yao. Sasa baada ya Zuchu kumaliza show nzima basi akaamua kurudi katika chumba chake ambacho alikuwa amekipangisha, basi na baadaye akampigia tena mume wake kipenzi msanii Diamond, ili mradi tu aendelee kuwasiliana na kujuliana hali, kwa sababu ukiangalia ni kwa kipindi kirefu tu ambacho hao watu wawili walinuniana kwa takriban mwezi mmoja hivi, tunaweza kusema hao watu walikuwa hawaongei vizuri, na hiyo yote ni kutokana na ugomvi mkubwa ambao ulikuwa kati yao, na sababu kubwa basi ni mwanamama Zari the Boss Lady. Hiyo story tayari nilikwisha iongea na kuizungumza hapa hapa kupitia Bongo Choice Media. Lakini pia tunaweza kusema sababu nyingine ambayo imepelekea msanii Diamond pamoja na Zuchu warudiane basi ni ujauzito. Unaambiwa kwa sasa hivi Zuchu ni mjamzito na ujauzito wake una takriban miezi 3. Ukimwangalia kwa karibu Zuchu unaweza kufahamu hilo swala kwamba ukiangalia tumbo lake ni kubwa kiasi fulani, lakini pia ukiangalia namna ambavyo posti zake anaziweka. Katika siku ya juzi aliweza kuposti posti na kudai kwamba ana hamu na matembele, ana hamu na vijidagaa fulani hivi. Ni kama vile wadau wakawa wanadai basi Zuchu moja kwa moja ni mjamzito, na watu wengi wakawa wanasema basi yeye binafsi ameamua kuthibitisha hilo swala wazi kwamba yeye ni mjamzito, na ujauzito huo tunafahamu kabisa ni wa msanii Diamond Platnumz na hakuna mtu mwingine ambaye atahusika katika huo ujauzito kwa sababu yeye ndiyo mume wake na yeye Zuchu ndiyo mke. Tunaweza kusema hii kapo kwa sasa hivi tayari rasmi wamerudiana, na tunaweza kusema basi tunawaombea heri hii kapo iendelee kuwa nzuri. Lakini pia ukiangalia Zuchu kwa sasa hivi ni mjamzito, anatakiwa aendelee kuwa karibu zaidi na msanii Diamond Platnumz ili mradi tu mtoto wao atakapozaliwa basi aikute familia bado ipo imara, na mtoto ambaye anazaliwa katika familia ambayo kuna upendo mkubwa, basi mtoto huyo huwa anakuwa na furaha sana katika hiyo familia, na ndio maana wadau wengi sana walitamani Diamond pamoja na Zuchu waweze kurudiana na maisha mengine yaweze kuendelea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza, una lipi la kumwambia Diamond, lakini pia una lipi la kumwambia Zuchu kwa hii kapo kurudiana kwa awamu nyingine tena? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.